Hapa pia fai. Tulikuwa kileta vitumbua pia hapa. Salamu alaykum. Nilipokuwa nasoma darasa nilipokuwa kileta vitumbua alikuko sio alikuwa hapa. Alikuwa kileta vitumbua pia hapa.
Sasa ushapata tajiri sasa ushapata tajiri
Ha?
Ha?
leseni.
Nilikuwa kileta vitumbua duka hili kwa na kwa Nasiri na duka lile la chini kaonesha na duka lile la juu kule kaonesha duka mawili. Nilikuwa kileta vitumbua pia vitu kwa hesabu. Nakumbuka hapo kuna mzee kuzaona na
Nazi fungu
Ah, ile Sanura iliaktiwa hapa ustadh. Ile Sanura.
private one. Sanuri hapo hapa.
Ah, ile
Basi tupite hapo msikitini mara moja. Mara moja tu chap chap nizungumza mara moja pasta kuzungumza.
hiyo naregesha maiki.
ha? Swani natoa fomu huyo ustadhi. Ustadh Mahmud, naona ilitoa ushaichora fomu kitambo. Kullu ma tulu bil kabuli.
Nasema iko kusikia lakini jambo wazungumze. Lakini sisi story ni nini? Baba nilikuwa naye bwana. Nikimzungumzia masuala ya kujenga hapa, Yusuf mpaka. Nilimuona tulisalimiana lakini wewe
Anisa.
leo Murshid kuna sijui na shida. Nachelewa kumpigia nitakutukuulizia baada ya maswali. Hatuzungumzi kwanza, tuchukua tu tuchukue mandhari nini? Kuna kanisa hapa. Ingieni tuchukue vizuri. Salamu alaykum. Jamaa changamke jamaa.
Mwalimu Mkuza alikuwa
Namjua.
unajua Mkuza? Mwalimu Mkuza hakushiki na Mwalimu Mkuza ni mwalimu muasisi wa hapa alojenga msikiti huu.
Nyumba wala mambo lingine na tutaka kuadhimisha na unena habari kibula. Kibula hakihusiani katika turathi kwenye dini, hakuna. Maka na Madina imetangulia, wala hakuna msikiti mwema na mitukufu kuliko, lakini hujengwa kila siku na kuinuliwa, na sisi twaiunga serikali mkono kila siku na tuko kutoa inama inama inuka inuka, hakuna mahali pamoja kwenye. Ombi letu ni swala la msikiti tu, ya kutusikiliza hadi namna hii. Haya si mambo ya ushindani ya kisiasa, watu amu watuifu kila watakalo amri tumezungumza, basi hamutaona raha mpaka watu wa serikali ya upinzani ije iwekomboa msikiti wa Anisa, kisha mtasema watu wa Lamu kwa nini? Kwa nini kwa hivi? Salamu zangu kwa Mheshimiwa Bwana Ruto, usikie haya mambo yake, mambo kuomba na Mheshimiwa Bwana Timamy, haya si mambo ya siasa kabisa, haya husiani ngoja langu mimi au mwingine lote la kibinafsi, lakini hii swala la msikiti jambo la kusikitisha. Ombi langu ni hilo, na kuanzia sasa mimi simo tena, haiko kwenye dhima yangu. Kibula kile pale wafanyeni mutakalo, lakini nimewaambia mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala mkwambia kwenye Qur'ani takatifu, la yaghurrannaka takallubu alladhina kafaru fil biladi.
Mataun qalil.
Tukome hapa hapa, hutoshe, msighurike na makufari, ndio maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa swala tuandame Mayahudi na Manaswara na hawa za kibinafsi ya turathi, au tumwandame Mwenyezi Mungu amri zake. Hilo tuelezeni kwa hapa. Imesikile makasada, nimeata mambo yangu yote, lakini Insha Allah taala hapa nilipokoma, ikiwa mtakata shauri kuendelea, ahla wasala. Na ule mdhamini aliotoa sponsor kudhamini mwingine pia naye ameparusa kazi yenye mahali pengine pa kufanya bifanye, simo tena mimi. Nafikiri insha Allah taala hamtuniona tena mimi mpaka ipo litakalokuwa lingine. Mimi hasihusiki tena lolote litakalokuwa hapa, simo kwa njia yenu mimi kuyuzulu. La haula wala quwwata illa billah. Fa aina tadhhabuna? Sisi
Atatuwezesha inshallah. Naambia mambo ya hii watu kutoka Mombasa,
ustadhi, kulia ni haki,
watu kutoka Mombasa wamekuja, Waislamu wa Lamu wamenyamaza.
jambo la haki, jambo la Mwenyezi Mungu, jambo la kumwadhimisha. Na yaumul mahshar tamjibu nini Mola wakati yeye kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Fa aina tadhhabu, tuko wapi Maislamu?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.